Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu cha pili kinachohusu kilimo kwanza, kipindi kinachohusu kilimo. Leo tumetembelea tena shamba ya mama yetu Veronica. Kama mlivyoona kwenye kipindi cha kwanza, alikuwa analima, anapanda maharage. Haya maharage ameyapanda mwezi wa 5, na sasa imefika kipindi anaanza kukata majani ya maharage kwa ajili ya kwenda kuuza. Kama mnavyomuona hapa, mama yetu Veronica pamoja na rafiki yake wamekuja shambani, wanakuja kuvuna ili waende sokoni wakauze. Ya mboga mboga nzuri bado fresh kutoka shambani, zimewekwa mbolea nzuri, sio mbolea yenye kemikali. Tunaona mboga hizo jinsi wanavyochuma mboga hizo, tunawaona hapo. Ya, na hata na mimi ameshaniambia kwamba na mimi nende na chuma sehemu nami nende nikale. Nashukuru sana mama Veronica kwa kunipa ushirikiano na kwa kuniambia niweze kuchuma na mimi sehemu nikale. Naona hapo yuko na mfuko anachuma majani ya maharagi ya ama msusa kwa Kiswahili cha huko kwetu Tanzania. Tunawaona jinsi wanavyochuma hapo shambani. Yeah. Wanachukua wanaanza kuosha hizo mboga ili wazipeleke sokoni zikiwa mboga safi. Yeah. Mboga zenyewe hizo hapo jinsi mnavyoziona hapo. Yeah. Mboga nzuri sana fresh. Leo nitakula mboga za majani ambazo zinatoka shambani, zinalimwa na wamama wenzetu. Kwa hiyo nyinyi mnaodharau kilimo, msidharau kilimo. Tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na nchi ambazo zinaendelea zinaendelea kwa ajili ya kilimo. Hata hawa matajiri wakuu wakina Bill Gates na wengine wana mashamba maheka na maheka, ndo wanahudumia watu. Hata huko makambini, chakula ambacho wakimbizi wanakula, wakimbizi wa dunia nzima, ni chakula ambacho kinasaidiwa, kinatolewa na wakulima wa nchi zilizoendelea. Lakini sisi kwetu Afrika, mtu ambaye anajishughulisha na kilimo tunamdharau, tunaona kwamba kilimo ni cha watu ambao hawajasoma, kulima ni kwa wazee, kulima ni kwa wanawake ambao hawawezi kufanya kazi nyingine, hawajaenda shule. Hapana, kilimo ni cha watu wote. Na kwa sasa hivi dunia inakoelekea inaelekea kwenye janga la njaa. Kwa hivyo ni vizuri tuhamasike sote, tuweze kuwa tujitahidi, kila mtu angalau aweze kuwa hata na bustani mahali alipo, na wale ambao wako Afrika wana sehemu kubwa ya kulima. Kila familia ihakikishe ina shamba moja ama shamba mbili, ili tuweze kupiganisha hii njaa ambayo inataka kuikabili dunia. Kwa hiyo fuatana na mimi mtazamaji wangu, na mimi nataka kuingia sasa, na mimi nikachume sehemu yangu. Twende wote. Nimeanza kuchuma sasa na mimi wa kwangu huyu. Mboga fresh. Mkulima ni mmoja, walaji ni wengi. Alipoanza kulima alilima mwenyewe, lakini leo yamekuwa mavuno, tumeanza kuvuna wengi. Aliniahidi atanipa mboga na kweli ametimiza ahadi. Karibuni sana kwa mama Veronica shambani hapa.
Hayo Dayton,
Amasaha ya saa 4 ni mabi.
watu wanalima, na mimi mwaka ujao
Urumva ntacyo nkora muhira, ntacyo mugabo ubu bari hanyuma.
na mimi nitaomba sehemu yangu nianze kulima mboga fresh, fresh from farm.
Bahuye na nina mkono mzito.
Napaki mzuri, jambo jambo, karibu karibu shambani kwa mama Veronica. Niko na chuma na mimi ya kwangu, ameniambia nichume kiasi hapa. Nashukuru sana. Ndio maana wanasema mkulima ni mmoja, lakini wanaokula ni wengi. Alikuwa analima mwenyewe, sasa leo sote hivi tunafaidi nguvu zake.
Sasa tunajua kwamba wanasema kwamba wahenga, usipolimia mtoto wa mwingine huwezi kutunza wa kwako.
Yeah. Hiyo ni kweli kabisa.
Mungu ataza
Mboga hizi msusa
wale vijana
ndio. Hapa tunamuona mama yetu Veronica yuko anaosha mchicha wake. Hilo ndo bomba hapo sasa ameanza kupakiza kwenye mifuko kwa ajili ya kuwauzia wateja. Hivi mama Veronica, huo mfuko mmoja unauza kwa bei ya dola ngapi?
10.
Dola 10. Okay. Na hizo mboga ambazo ziko hapo unakadiria inaweza ikawa mifuko mingapi?
Hapa mpaka nipakie kwanza, naweza nikasema uongo.
Yeah. Okay, yeah, bado naona mama mwingine pale bado anaendelea kuchuma.
Yeah.
Fikiria mama yetu hapa akifunga mifuko 10 ni dola 100, akifunga mifuko 30 ni dola 300. Kwa hiyo sio hela mbaya, na shamba lenyewe ndio kama hivi mnaliona hapa. Ha? Hili ndo shamba hili. Naona ya. Naona kama hapo ambapo amesha katia katia majani hapo. Ya. Kule hajakatia. Na kule vile mnaona kuna mahindi yamekuja vizuri, yanashamiri vizuri, yameota vizuri kabisa. Na rafiki yake yule pale bado anamsaidia kuendelea kukata ya kuvuna mboga zingine. Ya. Mama unaitwa nani? Habari yako kwanza.
Nzuri.
Ehe, unaitwa nani? Hautaki kuongea jina lako. Kwa hiyo umekuja kumsaidia rafiki yako naona kuvuna.
Yeah, ni rafiki yangu.
Okay, safi sana. Ya, naona mkivuna mavuno yote tapata tu hela nzuri. Ya, yule ni rafiki wa mama Veronica anakuja kumsaidia kuvuna mboga za majani hapa. Ya, kama tunavyoziona hapo, msusa huyo, majani ya maharage. Na hilo ndio bomba hilo anaosha. Ya. Kila mfuko hapo ni dola 10.
Kwa hiyo bado anapata hela nzuri. Hivyo tusidharau kilimo. Anauza anapata hela na kiasi kingine anakwenda kutumia nyumbani. Kwa hiyo anaweza kuweka hizo mboga zake hadi mwaka mwingine wa kilimo. Yeah, anaweka kwenye freezer, kwa hiyo zinakuwa haziwezi kuharibika. Mboga safi hizi zinasafishwa vizuri. Yeah. Yeah, ndugu watazamaji wangu, kama nilivyowaambia, huu ndo msusa ambao Mama Veronica amenipa. Hebu Mama Veronica njoo hapa wakuone. Siku zote wanasema hivi, mkulima ni mmoja lakini walaji ni wengi.
Ni wengi.
Alipoanza kulima sikuwepo, lakini leo nimekwenda nimepata mchicha. Aliniahidi kwamba siku ya ataanza kuvuna nitakuja na mimi nipate sehemu, na kweli ametimiza ahadi yake. Ndo msusa huyu ambaye amenipa, na hivi nataka ninunue sehemu nyingine. Yeah. Mama Veronica, si ulisema kwamba kila fungu hapa unauza $10?
Dola 10, ya.
Kwa hiyo hapa, oh, Mama Veronica. My goodness. Yeah, oh, hapa nina dola tu 17. Kwa hiyo wiki ijayo nitakuletea zingine dola zako 3. Kwa hiyo nahitaji nichukue mifuko mingine miwili.
Sawa, asante.
Kwa hiyo hapa hivi, njoo hapa Mama Veronica wakuone. Hii ndo mifuko mingine miwili, mfuko mmoja $10, mfuko mwingine $10, hivi $20. Fikiria ungeenda kwenye maduka haya masto makubwa makubwa kama vile Walmart, Kroger, hizi mboga usingeliweza kuzipata kwa $20, lakini kwa mama yetu hapa, kwa ndugu yetu anauza bei nzuri na ni mboga ambazo ziko fresh, na huu ndo wenyewe amenipa kwa bure. Mkulima ni mmoja, walaji wachache. Hebu nikushukuru sana Mama Veronica kwa ajili ya kazi nzuri unayoifanya.
Asante sana.
Endelea hivyo, Mungu akubariki. Na sijui unaweza ukaambia watazamaji wetu nini, na uwape namba yako ambaye atahitaji na yeye msusa aweze kujipatia mboga ambazo ziko fresh.
Atubariki sisi wote. Namba ya simu kwa kweli siwezi nikaikamata kichwani.
Ya, kwa bahati mbaya mama yetu Veronica hawezi kukumbuka namba yake kichwani, lakini kwa watu wa Ohio unaishi sehemu gani?
Udume.
Ya, anakaa Woodmay. Kwa hiyo namba ngapi ya nyumba?
0016.
Okay, kwa hiyo tumesikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukihitaji mboga fresh uje kwa mama yetu ujipatie. Hizi ndo mboga zingine ambazo ziko hapa, amezifunika.
Hizi hapa
Tunaona mifuko mingine hizi hapa, hii yote amefunika hapa na kinguo chake kwa ajili ya kuepuka jua.
najua.
Asanteni sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Kilimo Kwanza.
Karibu na nyie, karibuni sana.
Asanteni. Okay, bye bye. Tukutane siku nyingine, nawapenda.
Bye.
Mwah.